Amen.
Kwa majina naitwa Eliwaza Samueli, naishi huku Bomambuzi.
Ndio. Ndio, karibu.
Sasa sehemu nayoishi nyumba ni ya kupanga, lakini paka walikuwa wanalia sana mlangoni kwangu, yaani wanabadilisha sauti kama watoto wachanga wanazaliwa labda siku moja, yani wanabadilishana badilishana.
Ehe. Eh. Ndio.
Sasa nikawa najiuliza kwa nini hao paka wanalia sana kama watoto.
Ndio.
Usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne, mtoto wangu usiku akawa amepandisha joto sana, akawa anatikisika, yani kama mtu anayetaka kupandisha degedege.
Ndio. Ndio. Mm.
Palipokucha asubuhi nikasema huyu mtoto siwezi nikamwacha nyumbani niende kazini. Nikampigia bosi wangu simu, nikamwambia mtoto anaumwa naenda hospitalini. Nimefika pale hospitali, kapimwa kakutwa na joto 39. Mpaka daktari akaniambia mtoto ni hii shida imemwanza lini? Nikamwambia ni usiku tu dokta. Basi wakampima yule mtoto kila kitu, lakini hakuna kitu kilichoonekana. Sasa mpaka dokta ananiuliza, mama, mimi nakupa dawa ya nini wakati mtoto sioni anachoumwa? Nikamuuliza hata paracetamol unipi? Akasema sasa nitampaje mtoto dawa ambaye haumwi? Basi kwa sababu aliniona nimefadhaika sana, akaniandikia Citizen kidonge kimoja, akaniambia uvunje umpe robo na kesho umpe.
Mm.
Nikarudi nyumbani. Aliniambia nimpe saa 8, nikampa. Kesho yake nikasema tu ngoja niende kazini kwa sababu sisi tuna masharti, usipokaa kuwa na sick sheet ni shida.
Mm.
Nikiwa kazini nikajaribu kuwasimulia wafanyakazi wenzangu na wachache wako hapa.
Mm.
Mwalimu mmoja yuko pale, yule mama pale, akaniambiaje, sisi leo jioni tunaenda kwa nabii.
Ndio.
Nikamwambia nabii?
Ndio.
Akaniambia yeye Getifonga.
Mm.
Nikamwambia Getifonga, mbona sijasikia?
Mm.
Nikapanda gari lake. Tukaja tulipofika maeneo yake akaniambia ndo hapa.
Mm.
Nikamwambia sasa hapa hapaitwi Getifonga.
Mm.
Nikamwambia una mimi niende. Nikamwambia twende twende.
Eh.
Nikaja lakini huku nawaza mtoto nyumbani nimemwacha ni mgoe, itakuwaje hilo joto kama limepanda na hamna mtu mzima nilimwacha nyumbani?
Eh, anaumwa. Mm.
Tukaja tukaendelea na ibada. Yaani nimekaa lakini sina amani, naomba huku nimekaa.
Mm.
Akaja kaka mmoja, sio ni huyu, akawa ananigusa, dada amka.
Mm.
Lakini sasa mimi huku naomba huku nawaza nini?
Ni nyumbani.
Nyumbani. Lakini cha ajabu nilipotoka hapa nilipofika nyumbani, nimekuta mtoto anacheza.
Mm. Shangilia kwa Bwana. Ehe.
Na jana mtumishi, kama unakumbuka, nilikuja naye na ndio yule aliyekuwa anaitikia kwa nguvu amen.
Amen. Anasema amen. Wameniletea mauti lakini amen. Amen. Haleluya. Mungu utukufu.
Kwa hiyo sasa nikaendelea kuja na wale paka sikuwasikia tena wakilia.
Ndio. Ndio.
Jana wakaniletea majaribu ya mbwa.
Ehe.
Mbwa naye akaja sasa yeye ndo anabweka.
Ehe.
Nikasema huyu haniwezi.
Na kweli.
Nikaendelea kuomba, nikamvunja, nikashangaa sisikii tena sauti.
Eh.
Nikamwambia mume wangu, ulishaona paka wamelia tena?
Ehe.
Akaniambia kweli nashangaa mbona hawajaja?
Eh.
Nikamwambia mimi naenda kwenye maombi, hata leo naondoka naenda.
Ehe.
Huyu mbwa naenda kumfanyia kazi.
Wacha.
Ila jana nikiwa na mwanangu, mtumishi ulisema kwamba tuwaombee waume zetu, tuwakomboe.
Mm. Eh. Eh.
Mimi mume wangu anasumbuliwa na miguu inawaka moto.
Eh.
Anasema moto, yani miguu inawaka moto, na nijaribu kumuuliza labda historia ya maisha huko nyuma.
Eh. Eh. Eh.
Anasema hata sielewi kwa nini miguu inawaka moto.
Eh. Eh.
Na nilishamshauri mpaka tuende hospitali, akasema naona kama nikienda hospitali watanikunja tu.
Ndio. Ehe. Ehe.
Sasa huku uliposema jana tuwakomboe, mimi nikawa namuita namuita, naona kama sura yake amesimama.
Wacha. Yes.